Lakini fikiria nyinyi ndio wasomi. Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion deni.
Baada ya kuweza kutoka kwa taarifa ya CAG ikiweza kuelezea ni jinsi gani ambavyo matumizi ya pesa yalivyotumika na kilichostaajabisha watu wengi ni madeni ambayo kila sehemu yalionekana kuwa ni makubwa, huku wengi wakiona haya matumizi mbona kama vile ni makubwa sana. Sasa hii klipu ya aliyewahi kuwa spika wa bunge Job Ndugai imeanza kwenda viral na wengi kuanza kuona kweli Ndugai alikuwa anaiona future. Hii clip ya Ndugai alikuwa anaelezea, na kama nakumbuka hii ndo clip ilomponza mpaka akaamua kujiuzulu. Wengi walimponda sana kipindi hicho, ila Ndugai sasa hivi watu wamemuelewa na kusema kwamba alikuwa yuko sahihi sana kusema kwamba hii nchi kwa kukopakopa ipo siku itauzwa. Kwa hiyo kuna watu ambao wamefanya hii clip sasa hivi kwenda viral kutokana na ujumbe ambao nauelezea humo. So nimekuchukulia hii clip uisikilize vizuri. Hili swala la madeni naona kama vile limekuwa mtihani kwa watu wengi wakiweza kustaajabishwa na matilioni na mabilioni ya pesa ambayo Tanzania inadaiwa na jinsi ambavyo matumizi ambayo sio ya lazima yalivyoweza kuwashtua watu wengi. So bana, isikilize hii clip hapa, then ukishaisikiliza hebu drop comment na utuambie, je, ulikuwa unamtuhumu Ndugai kwa kile alichokizungumza? Je, umeshtuka pia kuona Tanzania ina madeni na mabilioni ya pesa akitumika kwenye vitu ambavyo sio vya msingi na mabilioni ya pesa akilipwa kwa vitu ambavyo wengi hawajavielewa? So msikilize hapa Job Ndugai.
Lakini fikiria nyinyi ndio wasomi. Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion deni, na tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo. Hivi ipi bora? Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni, au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka? Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wa kukopa kila siku. Tukasema pitisha tozo, anayetaka asiyetaka pitisha tozo. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atafanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Sasa 2025 mtaamua. Mkitoa waliopo nayo sawa, waje watakao kwa kazi yao kwenda kukopa. Endapo hiyo ndio namna ya kurani nchi. Hivi sasa tudeni letu 70 trillion. Hivi nyinyi si wasomi? Is that healthy? Kuna siku nchi itapigwa mnada hii.